Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man walah, amma ba'd. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye kwamba ametujalia kwa taufiki yake na kutuwezesha kufika tena siku kama hii ya leo, kama ada yetu, kusikiliza maneno mazuri, maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wanazuoni pamoja na maasatidha kutupatia ama kutuamrisha yale ambayo kwamba ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu na kutukataza na yale ambayo kwamba ameyakataza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna kitu kizuri kama hicho. Inshallah, bila kurefusha, kwa sababu kuna wenzangu watakuja. Mwenyezi Mungu namuomba aniafikie nizungumze kiuchache kuhusu ukweli, na ukweli huu ni ukweli ambao kwamba tutakwenda kuweka tukiwa tumemwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sidqu suluki ila Allah azza wa jalla, ukweli wa suluk ambao kwamba tutakuwa ni kuweka mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sidq ni ukweli na ni kinyume cha kadhib ama kidhib, urongo. Ukweli ni kitu kizuri sana na ni kitu muhimu ambacho kwamba tumeamrishwa tuwe nacho. Mwenyezi Mungu ametufundisha na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufundisha, pamoja na watu wenye ilmu pia wametufundisha kuhusu ukweli. Sasa ukweli huu tutazungumza kiuchache kuhusu ukweli ambao kwamba ni kama ni tabia tutakwenda kuiweka tunapomwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Vipi tutakuwa wa kweli? Hatutakuwa warongo pale tunapofanya amali kumwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Siku zote hata kijana anapokaa na mamake, anapoishi na babake, anapoishi na mwalimu wake, ikiwa yeye mwanafunzi, huwa kuna mambo ambayo kwamba akiweko mwalimu kama yule huwa yuwayafanya, ama akiweko babake kama yule huwa yuwayafanya, ama akiweko mamake kama yule, ama akiweko bosi wake kama yule huwa yuwayafanya mambo kama yale. Sasa ni hali gani ambayo kwamba sisi yatakikana tuwe nayo pale tunapofanya mambo yetu, hasa hasa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwanza, asuluku nini? Watu wakwambia asuluku huwa siratul insan wa madhhabuhu wa ittijahuhu. Suluku ni mwendo wa mwanadamu ambao kwamba anakwenda nao na madhhabi yake pamoja na mwelekeo wake, ndio suluku. Ni namna, ni hali ambayo kwamba mtu anakuwa nayo. Sasa vipi unakuwa na sidqu suluki ila Allah subhanahu wa ta'ala? Tuambiwa sidqu suluki ila Allah ta'ala huwa ikhlasu niyyati. Kitu cha kwanza ni ikhlasu niyya, uwe na ikhlasi katika nia yako. Nia kama ile iwe umeiweka waifanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imana amali yako kama ile ni kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ayakuna al-amalu kulluhu lillahi wahdahu la riaa wala sum'ata. Ile amali ambayo kwamba waifanya wewe yote ni Kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si kwa sababu ya kumuonyesha fulani, wala si kwa sababu mwingine asikie sifa zako wewe kuwa wafanya amali sana, wala si kwa sababu mwingine asikie neno yako, tabia zako akusifu. Hapana, kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kitu cha pili ambacho kwamba tueleza kwamba ni katika siku suluki ni tajridul qasdi, pia lengo kusudio lako liwe liko safi, ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni sadaka umempatia mtu ambaye kwamba ni fukara, umeitoa, wajua hii ni amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Uitoi kwa kuonyesha watu wewe watoa sana, uitoi kwa kuwa kina fulani wakusikie wewe watoa, watoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hiki ni kitu kizuri sana. Siku zote ukiwa wafanya jambo lifanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, usifanye kina fulani kama hawakuniona nikifanya hivi mimi nitajiletea shida. Na wewe mwanafunzi usifanye kwa ajili shekhe langu nikitofanya hivi atanichapa. Ukiwa mbali na yeye wafanye kingine. Mathalan ukisimama kuswali, kama hawakuniona nikiswali nitapunguziwa mshahara, nitapewa adhabu. Sasa ukisimama kuswali vizuri swala kama kibula, ukisimama kibulani vizuri mashallah. Ukiwa peke yako zile zote hakuna. Ukiwa mbele yao wawa mzuri, lakini ukiwa peke yako, hii ni kamaria. Katika na wewe unyooshe, uwe una ikhlasi katika amali yako. Mwenyezi Mungu amepiga mfano katika Qur'an, asema, na siku zote hii huwa ni nifaq, yakwambia nifaq al-asghar, unafiki dogo. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum, wanafiki wanamkhadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye Mwenyezi Mungu mwenye kuwakhadaa wao, wanamkhadaa Mwenyezi Mungu na yeye Mwenyezi Mungu. Na hapo Mwenyezi Mungu ametaja lugha ambayo kwamba utakuta wale wanamkhadaa na yeye amesema yuwahadaa. Kwa ni lugha sana Mwenyezi Mungu huitumia. Kwa balagha katika baadhi hutumia ni mushakala, huwa dhikru shay bilafzi ghairihi liwuquihi ma'ahu, ni kutaja kitu kwa tamshi la mwingine, kwa sababu maudhui ni yale yale. Na ule mmoja aliulizwa ameambiwa ikhtarih shay'an, tafuta fikra, vumbua mfumo, najidu laka jubatan, tukutengenezee, najidu laka ikhtarif shay'an, tafuta mfumo wa kitu tukutengenezee, tabkha, mapishi yake. Lakini maudhui ndio masala ambayo kushona shona, yule akamwambia itbaqu li jubatan wa khamisa, nipikieni juba na khamisa. Ni mfumo Mwenyezi Mungu ametumia sehemu nyingi, yukhadi'una Allaha wa huwa khadi'uhum falyawma nansakum kama nasitum liqa'a yawmikum hadha, huwa ni mushakala. Maana yake si kwamba Mwenyezi Mungu na yeye hufanya kama vile wafanyavyo wao. Maana yake ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wao wanamkhadaa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu amewawekea sehemu nzuri ya yale ambayo kwamba wanafanya sawa sawa, atawalipa vile vile. Idha qamu ila salati qamu kusala, wakisimama kwenye swala wasimama kivivu, kwa sababu hawana itikadi nayo ile swala, hawajui kwamba ina ufahamu wala hawana umuhimu nayo kamwe. Ndio maana wanasimama kama hawataki, wazito. Yurauna nas, wanaonyesha watu kwamba sisi tunaswali, nyinyi mupo, kama hamupo sisi hatuswali. Wala yadhkuruna Allaha illa qalila, hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa. Kwa hivyo ni sifa nyingine mbaya sana.
Ukifanya fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, na fanya vile inavyotakikana. Ikiwa mtu yuko fanya kwa kweli, ikiwa hayuko fanya, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko popote. Ukiwa uko na watu, Mwenyezi Mungu yuko. Ukiwa uko peke yako, Mwenyezi Mungu yuko. Na kingine ulichokifanya umemdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amali uliyoifanya ni ya Mwenyezi Mungu, wamfanyia Mwenyezi Mungu. Imekuwaje leo wewe wafanya kwa sababu kumuonyesha fulani ile amali yake? Umemdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukiweko na watu, Mwenyezi Mungu yakuona. Ukiweko peke yako, Mwenyezi Mungu yakuona. Fanya sawa sawa vile unavyofanya watu wako, fanya vile vile ukiwa peke yako. Tunasema katika hadithi yake, fa ahsana salatahu hina haithu yarahu nasu, mwenye kuifanya nzuri swala yake pale watu wanapomuona, swala ikawa nzuri, akiswalisha ishai sauti nzuri, akiswali swala ndefu, akiswalisha nini swala zingine swala fupi, akiswali peke yake dakika 2 ashamaliza, akiswali na watu dakika 20. Akiwa peke yake swali inakuwa mbaya, haiwi sawa vile alivyokuwa akifanya ikiwa yuko na watu. Mwezi tunasema fatilka hiyo ambayo kwamba yafanya yeye ni kumdharau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kumweka Mwenyezi Mungu daraja ya chini, wale watu ambao wanamuona kuweka daraja ya juu ni kitu kingine si kizuri kabisa. Kwa hivyo mfano mwingine wakasema wabadhlu juhdi alqalbi, na kutoa juhudi ya kimoyo, wal amali, na ya kiamali. Ukifanya ufanye kwa moyo, usifanye kama unalazimishwa, uwe na nishati fi talabi ridha Allahi wal qurba minhu, katika kutafuta radhi ya Mwenyezi Mungu na kutafuta ukaribu na yeye Mwenyezi Mungu, wathabatu ala taati, na kuthubutu juu ya taa. Hiyo ndio tabia nzuri ambayo kwamba na ni ukweli utakuwa umeweka baina wewe Mwenyezi Mungu. Kumbuka Mwenyezi Mungu huwezi kumkhadaa, utamdanganya mwingine, utajipamba kwa mwingine, utajifanyisha kwa mwingine, manake ukawa uko katika namna nzuri. Na ndio maana kuhadaa, mtu atafuta vitendo ambavyo vitendo vile vitampamba yeye. Wewe utamuona yuko vizuri kabisa, pengine yeye anataka kuoa kwa mfano, akasema mimi nikiwa ni mtu wa sigara sigara, mabangi mabangi, siswali, kazi yangu kuvaa swali fupi, nikitaka kuoa pale sitopata mwanamke. Hapa tukana makanzu nusu mwaka mzima niwe na kanzu tu, piga kofia nzuri, hata kama uko kwa zima mimi sitopata pale mwanamke. Kajipamba vizuri, kakaa namna kwamba ni mtu mzuri kabisa, maneno yako matamu, mtukani mtu wewe na mtu waishi vizuri. Baada ya kupata mwanamke, swala hutaki tena, hutaki amali tena, makanzu yashekwa kando, kila kitu, kwa sababu lengo lako lishatimia. Ulikuwa waonesha kumbe mzuri, lakini ukaficha mimi ni mbaya na lengo langu tu likishaisha lile hamunioni tena. Hapana, Mwenyezi Mungu huwezi kumkhadaa, lakini utawadanganya wengine. Mwenyezi Mungu yataliu fi qulubi al-ibad, Mwenyezi Mungu huchungulia ndani ya nyoyo za waja. Mwenyezi Mungu hakifichiki, la yakhfa alayhi shay'un fil ardi wala fis samaa, hakuna kinachofichika kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ardhini wala mbinguni. Fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, kuwa mkweli. Ukiwa mkweli katika jambo lako umeshafaulu. Mfano mmoja ni Abdul Qadir al-Jilani radhiyallahu anhu, atuambia nimesadikisha nia siku moja, asema toka Maka aenda zake Baghdad kutafuta ilmu. Mamake akampatia dinari 40, kisha akamwambia nataka uchukue ahadi mwanangu ya ukweli, Popote utakapokuwa, chukua ahadi ya ukweli, kuwa mkweli mwanangu. Akasema sawa mamangu, nitakuwa mkweli. Akashika njia kuelekea Baghdad kutafuta ilmu. Walipofika sehemu inaitwa Hamadhan, walipofika katika ardhi kama hiyo, wale makutaa turuki, wale majambazi wakawatokezea katika ule msafara wao, wakawapora kila kitu. Mmoja akampitia yeye, akamwambia, kijana, uko na nini hapo ulipo? Akamwambia, mimi niko na shilingi dinari 40. Akamshika mkono akampeleka kwa yule mkubwa wao, ile fatigu la ujambazi yule mkubwa yule. Yule alipokwenda akamshika, akamwambia, kijana, wewe uko na nini? Akamwambia, mimi niko na dinari 40. Alipopekisheniwa akaonekana anazo kweli. Akamwambia, ma hamalaka ala sidq, kitu gani wewe kilichokubeba, kilichokufanya wewe useme ukweli? Akamwambia, ameniahidi Mwenyezi Mungu, mama yangu nizungumze ukweli, wa ana akhafu an akhuna ahdana, mimi naogopa nisije nikaikhini ahadi yetu. Mamangu amenipatia ahadi nilipokuwa naye naondoka, akaniambia kuwa mkweli mwanangu. Kwa ajili hiyo sitaki kuzungumza urongo nisije nikaikhini ahadi ya mamangu. Yule jambazi alimwangalia kwa kushtuka sana, akapiga kelele, hutaki kuikhini ahadi ya mamako na mimi naikhini ahadi ya Mwenyezi Mungu? Wewe huikhini ahadi ya mamako, mimi siogopi kuikhini ahadi ya Mwenyezi Mungu. Mimi nina roho ya aina gani? Mimi ni mbaya kiasi gani? Wewe mtoto mdogo huikhini ahadi ya mamako, je, ya Mwenyezi Mungu itakuwa kiasi gani? Mimi licha ahadi ya mwanadamu kuikhini, ukweli na Mwenyezi Mungu sina, siogopi kamwe kuikhini ahadi ya Mwenyezi Mungu. Akamwambia wale majambazi wenziwe, hizi mlizozichukua waregesheni wenyewe. Yule kijana naye akapewa dinari zake 40. Abdul Qadir Jilani radhiallahu anhu akasema, leo natubia mimi mbele yako. Akatubia. Wale wenziwe wakamwambia, kabla hapo ulikuwa mkubwa wetu wa majambazi, madigo na majambazi mkubwa wetu, na sasa wewe ni mkubwa wetu kwenye kutubia, sisi pia twatubia. Hatuwezi kukubali kumkhini Mwenyezi Mungu, hatutaki kumdanganya Mwenyezi Mungu,
Allahumma salli.
na sisi twatubia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo na sisi tumeacha, hatutafanya tena ujambazi kwa sababu ya ukweli wa huyu kijana. Ukweli ni kitu kizuri sana, lakini urongo ni kitu kibaya sana, na ni kitu ambacho kwamba hakifaidishi bali kuharibu. Alkadhibu ila idha dama dama, wadhulmu idha dama dama. Kwa ajili hiyo ukweli ni kitu kizuri. Tuangalie masahaba, lau tutalinganishwa sisi na wao, sisi si chochote, si chochote, si lolote, si chochote. Kuna watu ambao kwamba wamesadikisha ahadi yao na Mwenyezi Mungu, ukweli wao na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalie Hamza radhiallahu anhu ibn Abi Amir, siku moja alikuwa yeye na mkewe chumbani, tena yuko katika shughuli, yuko katika shughuli yeye na mkewe. Kidogo kasikia ukee watu waelekea katika jihad fi sabilillah, akatoka akaelekea, akavaa moja kwa moja, akasahau kuoga.
Mungu akamruzuku shahada. Mtume akamuona, akamwambia maswahaba, Hanzala kuoshwa, iwaoshwa, malaika wanamuosha. Na ndio nikamuuliza mke wake, kuna nini? Akamwambia mke kwamba huyu alitoka hapa ana janaba, lakini kilichomshughulisha yeye ni kule kwa Mwenyezi Mungu. Hili la huku mpaka amesahau. Mwenyezi Mungu ashamwambia, ma indakum yanfadu wa ma inda Allahi baq, yale ya Mwenyezi Mungu yenye kubakia yale ndio waliomshughulisha. Kimbilia kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu yad'u ila dari salami wa yahdi man yasha'u ila siratin mustaqim. Mwenyezi Mungu anawaita watu sasa Dar es Salaam, kimbilia kule. Lakini sasa malaika yeye huyu amekufa wafa na janaba, wakamuosha kafa safi. Mwangalie Mus'ab bin Umair radhiallahu anhu, kijana wa kitajiri, kijana ambaye kwamba kwao kulikuwa kuna usenti, lakini amekwenda kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na mtume wake, akasahau kwao kuna nini. Siku ya vita vya Uhud kufa, mtume kuja kumuona akasema, minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadu Allah alayhi, miongoni mwa waumini kuna wanaume ambao kwamba wamemsadikisha Mwenyezi Mungu, wamesadikisha Mwenyezi Mungu kile walichomwahidi wamekifanya kwa hiyo kutimiza. Kufa. Kwa ajili hiyo, tutengezeni ukweli wetu, tuweni wa kweli katika amali zetu, tuweni wa kweli katika chochote kile, na ikiwa cha Mwenyezi Mungu tusifanye kwa sababu watu fulani wapo, hapana. Na ikiwa wewe ni mwanafunzi, shekhe lako yupo, sasa ukawa wafanya mambo pale, kumbe wampamba tu na kumhadaa, akiwa hayuko hufanyi kama vile, tusiwe namna hiyo. Fanya ikiwa hii ni ya Mwenyezi Mungu, wafundishwa wewe na hii ni faida yako, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Ikiwa ni kuswali na jamaa, swali kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Uchelewi katika uradi, fanya kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Si shekhe hayuko, wachelewa usomi kama iki akiweko sauti usikika barabarani kule, kwa sababu shekhe yupo. Wajifundisha tabia mbaya. Siku nyingine itakuwa shekhe lako hayuko, uko wewe peke yako, utafanyaje? Leo waswali kwa sababu babako hukuamrisha, ama waogopa ukitoswali babako atakuchapa. Leo babako hayupo, utafanyaje? Alafu swala ya babako ama ya Mwenyezi Mungu? Kama ni ya Mwenyezi Mungu, basi na yeye wakuamrisha ili ufanye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Yeye wakufundisha wewe ili ufanye. Leo wafanya uko na yeye, kesho utakuwa uko peke yako. Kwa ajili tuweni wa kweli sehemu yoyote, tuweni wa kweli katika lolote. Lakini leo maudhui yetu ni ukweli wetu tutengeze kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tukumbuke hatuwezi kumkhadaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu yajua kila kitu kutuhusu sisi. Ya'lamu sirra wa akhfa, ajua siri na chenye kufichika zaidi Mwenyezi Mungu akijua. Nimezungumza kichache na mimi sina ilmu ya kuyagundua masala kama haya. Mashekhe wapo na watu ambao kwamba wanaweza kueleza masala kama haya wapo. Ikiwa nimepata basi ni juhudi za mashehe zangu na ni juhudi ambayo kwamba nimeifanya tena kwa kiasi changu nilichojaliwa, na kama nimekosa, kawaida mwanafunzi kukosa, lakini inshallah kwa baraka za mashehe, kwa baraka za masharifu, Mwenyezi Mungu inshallah atatujalia tutapata. Mimi hapa takoma. Assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال.
Inshallah, Ustadh Muhammad azungumza mengi makubwa mazuri, na kwa upande wangu inshallah sitakuwa ni mwenye kuchukua muda mrefu, kwa sababu moja katika wazee wetu juzi tulipotoka katika darasa ya Jumapili Daru Tauhid, moja na swala alizonasihi ameniambia katika mazungumzo yangu huwa napenda sana kuvuta muda, yaani sichungi muda katika kuzungumza kwangu. Hivyo inshallah kwa ajili hiyo nitakuwa nimeeleka na nitakuwa ni mwenye kuchunga wakati inshallah. Inshallah tumezungumziwa kuhusiana na asidqu, ukweli, na mashallah ustadhi ameupanua kwa kadiri alivyopanua, lakini mimi nitaingia kidogo katika masailu fiqhiyya kwa kutoa jawabu ya swali ambalo kwamba nilikuwa nimeulizwa, nikapenda nilijibu swali hili kwa kulipanua kidogo au kulingana na arau ulama. Insha Allah taala ni katika masala ya swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya nyingi katika Qur'ani atuamuru na atutaka tuisimamishe swala, tushikane na swala, tuhifadhi swala, kwani swala kama anavyotuambia Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, as-salatu amudu din, swala ndio nguzo yenyewe ya dini. Tukichukua mfano wa hili jengo letu tulilonalo, sakafu ya juu ambayo kwamba tutaiona imesimama vizuri, tutaiona imenyooka, lakini ni kwa sababu ya nguzo tuzionazo mbele yetu na kwa sababu ya kuta ambazo kwamba zimesimamishwa pembeni. Sasa Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam atueleza au atupigia mfano wa kusimama kwa dini kwamba ili isimame dini iwe ni imara, ni mpaka swala iwe imewekwa kipaumbele. Swala inatekelezwa kwa mujibu vinavyotakikana kutekelezwa swala kama hili. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika riwaya nyingi atueleza umuhimu wa swala, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vile vile naye akaiwekea adhabu kali kwa hawa watu wenye kuipita kuiacha, bali hata kule kwamba unaiswali hii swala pasipo na kuizingatia, pasipo na utaratibu, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu aisampuli hii amewekea adhabu kali. Mathalan katika Suratul Maun Allah Subhanahu wa Ta'ala tuambia, fawailul lil musallin, adhabu kali ya wale wanaoswali. Sasa itakuwaje? Sisi twaswali, kwa hivyo tutoke. Ehe, hao wenye kuswali wana sifa gani wenye adhabu kali kama hiyo? Fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, wale ambao kwamba katika swala zao wanajisahauzisha, hawaziswali kwa wakati, hawazipi uzito. Yani swala kwa wao wamezihakikisha, hawazipi ule uzito ambao kwamba unatakikana swala kama ile ipewe uzito ule. Utakuta mtu mathalan amepitwa na kipindi cha swala, lakini hajali kamwe kupitwa na kipindi au na swala kama ile. Utamkuta mtu swala zake pengine ni za kurukaruka, kiswali adhuhuri, akipata alasiri basi ni kwa salatu ala nabii, akiswali magharibi ataona na kesho adhuhuri. Yani ibada au swala ambayo kwamba haina mpangilio, haina utaratibu uliowekwa. Watu wa sampuli ya kwanza, yani watu ambao kwamba namna Mwenyezi Mungu anavyotaka itekelezwe sala, sisi tuitekeleza tunavyotaka sisi. Sisi tunaswali tunavyojisikia sisi. Swala imewekwa ni adhuhuri saa 7 mathalan, lakini hatuna udhuru wowote, hatuna sababu yoyote ya kutupelekea swala kama ile tuicheleweshe, kakuta swala ile tuiswali kwenye kawa, tuje kuilipa swala kama ile, wakati tuko nao, hatuna nyudhuru za kuikosa swala kama ile, lakini malasaf tukawa swala kama zile hata bado ipo, kutoipa uzito swala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea adhabu kali pale tunapokuwa ni wenye kufanya matendo kama haya. Vile vile watu wa sampuli ya pili ni watu wenye kujionyesha, yani aswali si kwa sababu aswali ile swala kama swala, bali ameingia katika swala kama ile kwa minajili ya sababu zingine. Mathalan, amekuja katika swala anaswali, lakini lengo lake ni aonekane kwamba pengine ni mcha Mungu mno, pengine kipindi hakimkosi. Ama amekuja mahali kama pale kuswali, si kwa ajili ya ile swala iliyomleta, pengine kwa sababu ya kuheshimiwa, ya bosi fulani yuko pale, hususan katika kipindi chetu cha siasa hiki, mara mwanasiasa ameingia msikitini, tumejikuta na sote siku hiyo tumepata alasiri kwa jamaa, mashallah. Ili akitoka pale pengine kuna kuramba, wataalamu wenyewe wanaita, ama pengine pale ndani kuswali kuna mtu anamdai, pengine baada ya kutoka pale adai deni lake. Alhasil, ameingia pale kutekeleza swala ile si kwa ajili ya ile swala au si kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali ni kwa ajili nyingine. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewekea adhabu kali watu kama hao. Hii yote Mwenyezi Mungu atufundisha kuichukulia umuhimu na uzito swala, kuitekeleza ibada ya swala kama inavyotakikana kutekelezwa kwa wakati, kwa shuruti, kama tunavyosoma katika vitabu vya fikihi vinavyofundisha masala ya swala. Lakini huu ulikuwa ni utangulizi na kusisitiza kwenye kushikana na ibada ya swala. Swali letu au swali la aliyouliza ni kuhusiana na hukumu ya mwenye kuacha swala. Je, Mwenye kuacha swala hukumu yake katika Uislamu ni gani au ni nini? Sababu yeye anasema tasikia ni kafiri mwenye kuacha swala. Sasa je, auliza hukumu yake ya mtu kama huyu ni vipi? Ulama waingia kutueleza tofauti ya au tafasiri ya mwenye kuacha swala, ambao wanawazuoni wamegawanyika makundi mawili. Kuna wale ambao kwamba wamemtoa mtu kama huyu katika Uislamu mutlaqan, na kuna wale ambao kwamba hawajamtoa mtu kama huyu katika Uislamu, bali mtu kama huyu ahesabika amefanya makosa kama makosa mengine, hivyo atahitajika kufanya tauba mtu kama huyu. Grupu la kwanza wanaosema mtu huyu ametoka katika, au mtu wa aina ya kwanza ambaye atakuwa ametoka moja kwa moja katika millatul Islam, watambia ni mtu aliyeacha swala kama ile juhudan au inkaran liwujubiha, mtu aliokanusha kabisa wajibu wa ile swala. Swala si lazima, si lazima mimi ni swali. Madamu ashaitakidi hivyo, mtu kama yule anakuwa ashatoka katika Uislamu. Na mtu wa pili ambaye hajatoka katika Uislamu ni mtu amekiri na kukubali wajibu wa ile swala, lakini akawa ameiacha swala kama ile takasula, kwa uvivu yeye mwenyewe, sikia nimechoka choka kidogo, sikia anasinzia, nitaswali baadaye, time bado ipo, kwa uvivu tu wake mwenyewe, wasema huyu hajatoka katika Uislamu. Kauli ya jumhurul ulama wanasema mtu ambaye kwamba ameacha swala kwa uvivu, lakini akawa ule wajibu wa swala kwake yeye upo, aamini na kuitakidi, basi watuambie huyu la yakfuru kufran mukhrajan min al-milla, huyo hawi kafiri, yani ukafiri wenye kumtoa katika Uislamu, bali huyo tuambie amefanya madhambi makubwa ambayo yahitaji madhambi yale kutubia. Lau atatubia, basi atakuwa amerudi katika njia ambayo ni kwa upande wa Imamu Malik na Imamu Shafi'i na Hanabila. Na upande kauli ya pili ndio hiyo kauli ambayo hutuambia mtu huyu ametoka katika Uislamu, wakitumia au wakitoa dalili kwa aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tatumia mbili. Ya kwanza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia fa intabu wa aqamu salata wa atu zakata fa ikhwanukum fid din, pale watakapotubia wakasimamisha swala wakatoa zaka, basi hao ni ndugu zenu katika dini.
Kinyume chake ni kwamba wasipotubia wakarudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi moja kwa moja watakuwa wametoka katika milatul Islam. Ama aya ya pili ni ile aya ya watu wa peponi watakaoenda kuwauliza watu wa motoni, ma salakakum fi saqar, ni jambo gani lililowatia motoni nyinyi? Tulikuwa tunaishi vizuri duniani, ulimwenguni kule, muona mko motoni, ila tupeni habari, jambo gani limewatia motoni? Wataambiwa lam nakun minal musallin. Tatizo kubwa ambalo limetusababishia sisi kuingia katika moto ni kwa sababu sisi tulipokuwa duniani tulikuwa hatuswali. Kwa hivyo, kwa kuwa anayeacha swala anaingia motoni, katuambia huyu ni kafir, ambao kwa wale wa kwanza walituambia ni kafir moja kwa moja, na kauli ya pili katuambia ni mudhnib ambaye anahitajia kutubia mtu kama huyu. Mpaka hapo atakuwa ni mwenye kukoma. Tunaye Sayyid Muhammad nimealeta haya kwa kumchokoza ili ataweza kutufafanulia zaidi. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad sayyidil awwalin wal akhirin wa ala alihi tayyibin at-tahirin wa ala ashabihi al-akramin والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين وعنا معهم وفيهم برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يقول الشاعر: فما زهد التقي بحلق رأس ولا في لبس أثواب الغلاف، ولكن بالهدى قولا وفعلا وإدمان التخشع في اللحاف، والأعمال التي تنجي وتنمي بوسع والفرار من الشواك، أو كما قال رحمه الله. Alhamdulillah, tumesikia mengi mazuri katika darasa letu, na mimi kawaida darasa hili huwa ni asaba. Wale wawili wa mwanzo ndio wenyewe, mimi ni katika kushiriki fi maidati Rahman, na tumeelezewa asidq na Ustadh Muhammad wa pili amerakizi katika swala alifungamana na swala, na Hakuna kitu kikubwa katika maisha yetu ya dunia tunaoishi kama ukweli katika kila jambo. Siku zote ukweli hupendwa, siku zote ule ukweli ni mahabubu inda Allahi wa inda nas, na mrongo siku zote huchukiwa, mabughudh inda Allahi wa inda nas, lakini as-sadiqu mahabub. Na tukaona mitume ni wa kweli na wamesifika na ukweli, na ukweli ni katika kila jambo. As-sidqu fil qawl wal fi'l wal niyya, katika ukweli katika maneno, katika ukweli katika matendo, katika ukweli katika nia. Lile unalolisema liwe ni kweli, na lile unalolifanya liwe ni kweli, na lile unalolidhamiria liwe ni kweli. Na lolote haliwi ni ukweli mpaka liwe limefungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama tulivyoambiwa sidqu suluki ila Allah. Na yote tunayoyafanya, yote tunayoyafanya, yote tunayoyazungumza, tunayoyasema na tunayoyawaza na kuyatilia nia, yote ni suluki yetu, ni kufuata mwendo kwetu kuelekea kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa mwendo wetu ni kweli kama tulivyoelezewa, sidqu suluki ila Allah, basi tutakuwa tumefaulu. Ndio kaona kumewekwa tasawuf, malengo ya namna gani kutengeneza mwendo wetu kuelekea kwetu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iwe ni kwa ukweli, asidq. Kwa hivyo ukweli ni kitu kikubwa sana, na ukweli katika matendo, na siku zote ukweli hudhihiri kwenye matendo. Ukweli hudhihiri kwenye matendo. Waweza ukazungumza kitu lakini ukafanya vingine, bado utaambiwa bado wewe si mkweli. Lakini ukazungumza kitu na ukakifanya kile ulichokizungumza, na ndio katika sharia, ya ayyuhalladhina amanu lima taquluna ma la taf'alun kabura maqtan 'inda Allahi an taqulu ma la taf'alun. Enyi mlioamini, kwa nini wasema yale ambayo hamyafanya? Ni uchukivu uliokuwa mkubwa mbele ya Mwenyezi Mungu kusema jambo ambalo kwamba hamlifanya. Na hii ni katika mifano. Hapa kumekuja swala la mtu kuacha swala hukumu yake. Kuna nifaq na kuna kufru. Ulama watuambia kuna kufuru akida na kufuru amala, na kuna nifaqu akida na nifaqu amala. Kuna ukafiri wa akida. Ukafiri hono ni kumtoa mtu hasa katika Uislamu, yaani kukataa akida, kukataa tauhidi. Maana kufuru ni kukataa, ni jahlu, kukataa tauhidi, akida ile. Kwa hiyo bila shaka yuko mbali na hivyo hivyo kukataa, mathalan kama tulivyoambiwa swala, ukasema hakuna swala, swala si faradhi, na lolote katika amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukasema ukadharau amri ya Mwenyezi Mungu, hapo utakuwa sasa wewe umeingia katika waliokuambia ni kufuru akida. Lakini kuata kwa dharau, kwa tahawuna wa kasla, tarku sala tahawuna wa kasla, mtu ameacha swala kwa kudharau, mtu ameacha swala kwa uvivu, hiyo ni kufuru amala.
Haitotoa katika Uislamu, atatiwa motoni, lakini ikifika wakati fulani atatoka, sababu hakukataa akida, itikadi, tauhidi. Yeye ajua sala faradhi, ajua sala ni wajibu, lakini akaacha tu, akaona kuna jambo lingine ni bora kuliko sala, na huko katika moyo wake ajua inafanya dhambi na unafiki na unono, kuna nifaki akida, kama alivyokuwa Abdullah bin Ubay bin Salul alikusanya yote, lakini zaidi alikuwa na nifaka akida, yani unafiki wake ni kudhihirisha Uislamu, kuficha ukafiri. Ni nifaki katika akida yake, amefanya nifaki katika akida. Yeye itakidi ni Muislamu, lakini kumbe ni dhahiri, lakini ndani hakuna Uislamu. Na ndio kaona Abdullah bin Ubay bin Salul wakati alipokuja hadithu al-ifk, wale watu 80 walipigwa mboko, vile watu 80 ama watu 8 kama hivyo, walipigwa mboko, kila mmoja mboko 80, hadhul qadhf, lakini yeye hakupigwa kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sema huyu ni wa motoni moja kwa moja, hana hadhi. Hadhi ni usafisho na utwahirisho. Walladhi tawalla kibra, ndio naam, walladhi tawalla kibra, ule kwamba anatawalia ukubwa wa uzushi kama ono, Mwenyezi Mungu asema atapata adhabu, atapata adhabu alim, ay mu'lim, adhabu chungu, adhabu yenye kutia uchungu. Kwa sababu nini? Kwa sababu huyu alikuwa ni nifaka akida, na wale wengine walikuwa ni nifaka amala, wakapigwa mboko. Ndio mwanadamu Muislamu ni mwanadamu, ni mwanadamu aweza namna yote, aweza kuingia ukateleza masahaba, lakini waliingia wakawa na nifaki ya amali kidogo, na hii ni darasa. Wakamsingizia Sayyidatuna Aisha radhiallahu ta'ala anha, maneno azungumza na wao kaya, na ni makosa mtu kusikia kitu kabla hujahakikisha ni kweli ni urongo, wewe ukakieneza. Makosa. Mwenyezi Mungu amekemea jambo kama hilo. Taja semaje, idha jaakum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bijahala, naam, fatusbihu ala ma fa'altum nadimin, au kama qala subhanahu wa ta'ala. Fasik akiwaletea habari yoyote ifanye, fatabayyanu, angalie uchunguzi, utake ubainifu katika habari kama ile. Na tariku sala ni mtu mbaya sana, na swala kwa swala ndio kaona ulamaa aima wamekhtalifiana, kwa sababu hakuna madhambi. Sema mtu akizini atapata madhambi, mtu akiiba atapata madhambi, lakini mtu akiacha swala. Siku moja shekhe letu Abu Abraham Ustadh Adnan Al-Akhdari katika hadhara aliuliza swali, asema mwenye kuacha swala, je, itaandikiwa madhambi? Andikiwe madhambi. Mwenye kuacha swala ni kafiri. Kafiri haandikiwi madhambi. Kafiri haandikiwi madhambi. Maanake mwenye kuandikiwa madhambi kuna kufutiwa. Wewe ukiandikiwa madhambi, kuna pahala Mwenyezi Mungu aweza kukufutia madhambi, aweza kukutoa kwenye moto kisha kutoa kadri ya madhambi yako, lakini kafiri ni milele na milele motoni. Sasa na utariku sala, au ameacha swala kwa kukataa, itakuwa ni kufuru akida. Kwa kuwa swala si lazima, swala si wajibu, ataingia motoni milele na milele. Ndio ile sasa auawe. Na kuna kuacha swala kwa na ilikuja swala Imam Shafi rahmatullah alayhi na Imam Malik. Imam Shafi Asema mtu mwenye kuacha swala si kafiri kwa kuwa auawe kisha asiswaliwe wala asioshwe wala asizikwe. Mwenye kuacha swala kwa uvivu yani. Al-Imam Malik moja kwa moja sema la, mwenye kuacha swala ni kafiri kama kafiri mwingine. Yani kafiri Imam Shafi kwa ni kafiri amala, Imam Malik kwa ni kafiri akida. Imam Shafi akamuuliza swala moja, akamwambia ameacha swala leo atakurudi kuswali, tutamwambia piga shahada. Imam Malik akasema la, hajakataa shahada, amekataa swala. Imam Shafi sababu ndio hivyo, hawezi kusema ni kafiri kama kafiri mwingine. La, ameacha swala kwa uvivu, siku ataka kuswali ataswali, hajapiga shahada. Leo kama alikuwa amesema swala si chochote si lolote, hakuna wajibu wa swala. Ule taambiwa siku ataka kuswali lazima apige shahada. Na lao hukumu ya Kiislamu basi auawe na asioshwe na asiswaliwe. Lakini mtu ameacha swala kwa uvivu, ule hukumu ya Kiislamu atauawa, ataambiwa atubie, anyusataba, ataambiwa atubie, akutubia atauawa na ataoshwa na ataswaliwa na atazikwa kama kaburi ya Kiislamu. Ile itakuwa ndio haki, kwa sababu yeye ameacha swala tahawuna au kasala. Lakini mtu aliyoacha swala juhuda, ukataa faradhi ya swala, wajibu wa swala, huyo ni kafiri basi. Na pamoja na yote, lakini pamoja na yote, mtu yoyote mwenye kuacha swala mahala pake ni motoni, kama tulivyosomewa aya. Taulizwa sio wale watu wa motoni wataulizwa, masalakakum fi saqar, qalu, jambo la kwanza watajibu lam naku minal musallin. Hii inatosha kwa kuwa kila mtu ambaye kwamba haswali mahala pake ni moto. Tena moto gani? Moto wa sakara, moto wa sakara, moto mkali. Na dhambi la swala halina astaghfirullah. Leo ukizini, ukiiba, utasema astaghfirullah, astaghfirullah. Lakini umeacha swala, hakuna kusema astaghfirullah, hakuna istighfar katika swala. Ndio kwambiwa huandikiwi dhambi. Ukiacha swala huandikiwi dhambi kwa sababu astaghfirullah. Ukiacha swala kufuta ni uswali, uilipe ile swala. Man nasiya salata falyusalli idha dhakara fa innahu la kafarata laha illa dhalika, au kama qala sallallahu alaihi wasallam. Mwenye kusahau kuswali, mtu alisahau hakuswali, falisalli idha dhakara, na swala yote ikikumbuka, kwa sababu swala haina kafara ya kusema astaghfirullah astaghfirullah, kafara yake ni huko kulipa. Na mtu ameswali lakini nje ya wakati, mtu ameswali lakini nje ya wakati, mathalan hakuswali adhuhuri mpaka dhuhuri imetoka imeingia alasiri, lazima ailipe na moto wa ngoja, lazima ailipe na moto wa ngoja. Tulisomewa aya dalili hapa, aya ingawa kwenye hadithi zinasema ni dhaifu ama, lakini ni aya, sio kama kuna aya dhaifa. Fawailu lilmusallin alladhina hum an salatihim sahun. Mwenyezi Mungu akisema an walikuwa fi ikakuwa khatari. An salati maana yuakhirunaha an awqatiha. Adhabu kali ni yule mwenye kuswali, wale ambao kwamba wanaoichelewesha swala wakaitoa nje ya wakati wake, wakangoja mpaka wakati umetoka ndio wakaswali. Mtu hapati madhambi, hapati wailu kwa sababu mbili peke yake. Adharu salati ithna, anaumu wa nisyan. Udhuru ya kwako wewe umeacha swala mpaka wakati wake ukapita, upate madhambi, upate moto, ni mambo mawili. Umelala kabla wakati wa swala, ukiamka wakati wa swala ushapita.
Umelala na kulala kwako, lau wajua mimi nikilala swala itanipita, lazima ufanye vyovyote usilale. Leo kuna watu hukesha, na pengine mala shadidi, masikitiko makubwa, watu wakakesha kwenye kheri, mtu akakesha kwenye maulidi, mtu akakesha kwenye dhikri, mtu akakesha kwenye harusi, mambo ya kheri, akakesha. Ikifika saa 7 saa 8 akaenda akalala, ama saa 9 ama saa 10 akaenda akalala, alfajiri ikampita na hajua fika, mimi nikilala alfajiri sipati, lakini akalala. Si udhuru usingizi wake kama huo, usingizi wake kama huo si udhuru, kwa sababu ajua mimi nimekuwa naenda kulala na itanipita swala. Ataambiwa fanya popote usilale popote mpaka salatul fajr, kisha kuja salamu, lala pale pale. Na ya pili anisia, kusahau. Kwa hiyo hadithi ya Mtume, mwenye kusahau kuswali na iswali wakati.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala al-falah, hayya ala al-falah. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah.
Inshallah namaliza mazungumzo yangu kwa kuhusia nafsi yangu na kila mmoja, tuchukulie ni muhimu sana jambo la swala. Leo tukitaka ukweli, swala imefanywa ni kitu yatima mujtamai wetu tulionao, na tena ni kila mji, miji yote ya Kiislamu swala imefanywa ni kitu yatima. Kama kuna kitu kimefanywa yatima ni swala yatima, tena yatima ambayo kwamba hana kama ile kusikitikia. Leo tuangalie watoto wetu waswali, watoto leo waswali, watoto watoka majumbani saa 10, wengine saa 10, wengine kabla ya saa 10 waenda mashule, wakaa mashule kule mpaka magharibi saa 12 watoka warudi nyumbani. Naam, ziko shule nyingine watoto wanaamrishwa kuswali. Bila shaka hili ni jambo wake, sijui labda ni urongo ama kweli. Mimi mara nyingi nikimaliza swala alfajiri, ikiwa hakuna kusomesha Qur'an, huwa natoka natembea, nashika barabara ile ya Gede mpaka kwa Mzai, mpaka kuwasimamisha watoto wengi wa kutoka majumbani kwenda shule. Leo wameswali, wengine wananiambia hata hiyo swala hatuijui nyumbani kwetu sisi. Wengi wao, wengi ngine kwa mimi naswali, lakini alfajiri sipati, siswali alfajiri. Yaani mtu tolewa nyumbani kwenda shule hajaswali. Muislamu Uislamu kitambulisho chake ni swala. Leo sisi tumerudi nyuma kila hali kwa sababu swala kuiweka nyuma, na ile aliyobashiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, la yantaqidanna ura al-islam urwatan urwa awwaluhunna naqda hukmullah wa akhiruhunna naqda as-salah. Tatanguka hukumu sheria za Kiislamu moja baada ya nyingine. Ya kwanza ni hukumu Allah, watu hawatahukumiana tena katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ya mwisho ambapo kwamba itakwenda moja baada ya nyingine, mwisho utakaokutanguka utakaokuvunjika katika sheria za Mwenyezi Mungu ni swala. Bila shaka kama kwamba sisi leo Uislamu umebakia ni majina. Sayyidina Ali karramallahu wajha alikuwa na maneno yake alipomsikia pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, sayati ala nasi zamanu la yabqa fil islami illa ismuhu wala fil qur'ani illa rasmuhu. Takuja zama Uislamu utabakia ile jina lake. Jina Uislamu ni dini kubwa sana. Sisi tushukuruni, tuna dini ambayo haina shaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikubali na hairudia. Haina shaka Uislamu, wala hakuna adhiya, hakuna katika hadithi wala katika aya ya Qur'ani waweza kuona kuna adhiya. Dini ni moja tu dini. Ni makosa kusema hawa ndugu zetu pia nao wana dini yao, ambao kwamba pia tuheshimu dini zao, pia kuna dini nyingine. La, dini ni moja tu. Sisi ad-dinu inda Allahi al-Islam, wa raditu lakum al-islam dina wa man yabtaghi ghayra al-islam dina falan yuqbal. Kwa hivyo sisi tuna dini, lakini utaona hakuna wanyonge kama sisi. Masahaba walikuwa wakisema kunna adilla fa'azana Allahu bil-Islam famahma talabna al-izzata bighayri al-islam adallana Allah. Tulikuwa wanyonge sisi, Mwenyezi Mungu akatutukuza kwa ajili ya Uislamu. Na wakati wote tukitaka utukufu usiokuwa katika Uislamu, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Na ndio leo sisi tutafuta maendeleo, tutafuta uongozi, tutafuta sijui maisha mazuri, majumba yetu yatengee, tupate wake wazuri, tupate watoto wazuri. Na yote hayo yako kwenye mkono wa nani? Mkono wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Man amila salihan min dhakarin au untha wa huwa mu'min. Kwa hivyo Allah Allah, tusimamisheni swala, tuanze swala kusimamisha majumbani mwetu, tusiwaache watoto wetu kulala wakati wa alfajiri. Tuamshe binti zetu, tuamshe barabara wetu, tuamshe ndugu zetu. Mtu mmoja tu asiposwali katika nyumba ni ukorofi, asiposwali katika nyumba ni ukorofi. Mtu mmoja leo wakubatani kuswalati wangapi? Na nyumba mjia baraka kwa ajili ya swala, na riziki hupatikana kwa usahali kwa ajili ya swala. Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha. Ukiona nyumba nyumbani maisha dhiki, riziki, simamisheni swala. Jamaa, sisi kuna wengine hawaswali katika nyumba yetu hii. Hakikisha swala isimamishwe, utaona hali zitakuwa nzuri. Inshallah taala, Mwenyezi Mungu ajalie mimi na kila mmoja tusimame katika kuhakikisha swala, tusimamishe swala. Swala ni kusimamishwa, sio aqimu swala. Iqam ni kuswali sawa sawa na kuamrisha wengine, yani swala isimamishwe. Inshallah taala, wa Allah yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaykum wal afwa.